Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi ni Babu Wali, nyuma ya kamera yuko Director Tony kama kawaida. Na hapa tulipo ni ofisi ya meneja wa uwanja wa michezo Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, ambapo michezo ya kimataifa itaenda kuchezwa weekend hii, Simba wakivaana na Raja Casablanca, lakini pia Yanga wakivaana dhidi ya TP Mazembe. Tunaenda kufahamu hali ya uwanja vile ambavyo ilivyo kuelekea michezo ya weekend hii. Meneja, heshima yako.
Asante, mambo vipi?
Safi. Kwa faida ya mtazamaji, kwa majina labda tungekutambua.
Naitwa Salum Mtumbuka, meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa meneja, hali ya uwanja ikoje kuelekea michezo hii ya kimataifa ambayo inachezwa weekend hii?
Hadi kufikia leo hali ya uwanja iko vizuri na uwanja uko tayari kwa ajili ya kuhost hizi mechi mbili za kimataifa ambazo tunakwenda kuzihost weekend hii. Tarehe 18 kesho kwa maana ya Simba watacheza na Raja Casablanca, pamoja na tarehe 19 kesho kutwa Young Africans wanakwenda kucheza na TP Mazembe kutoka Kongo.
Sasa tukiangalia tarehe 18 kuna mechi na tarehe 19 mechi ambapo ziko double. Labda pitch inatumika kwenye mechi zote mbili, iko mechi ambazo ziko double. Kuna athari yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwenye pitch baada ya hii michezo labda?
Tuseme tu kwamba pitch kama pitch zile ni natural grasses, ni viumbe hai. Kwa hiyo vinapata shuruba kama viumbe hai wengine wote wale. Lakini ukiangalia tangu tarehe 5 baada ya mechi ya Simba ya kirafiki Simba na Al Hilal ambayo ilichezwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, kutoka muda huo mpaka sasa hivi hakuna mechi yoyote ambayo imechezwa katika uwanja huo. Kwa hiyo tulikuwa katika majukumu makubwa ya kuweza kuhakikisha uwanja unarudi kwenye hali yake ya ubora ili uweze kucheza kwa mechi za kimataifa. Kwa hiyo mpaka sasa uwanja uko vizuri, na hata hizi mechi mbili ambazo zinaenda kuchezwa katika weekend hii pia tunaweza ku maintain, tunaweza kuhost hiyo mechi ya Simba pamoja na mechi ya Yanga na uwanja ukabaki kwenye ubora wake ule ule.
Sasa mashabiki ambao watajitokeza ni mashabiki wengi sana kutoka maeneo mbalimbali. Labda hali ya ulinzi utakuwa ni vipi, mmehakikisha hilo kwenye njia zipi?
Hali ya ulinzi kama kawaida, hiyo ni jukumu la jeshi la polisi pamoja na vikosi visaidizi kwa maana ya auxiliary police, ambao kwa hapa kwetu tunao Suma JKT ambao wapo kwa ajili ya kulinda uwanja, pamoja na kikosi cha polisi kama vikao vya awali ambavyo tulikaa vikao vya ndani. Tumejipanga kuhakikisha kwamba michezo hii inachezwa kwa usalama na inaisha kwa usalama katika michezo yote miwili hii inayokuja.
Sasa na michezo itachezwa saa 1 kamili za usiku. Labda mageti yataanza kufunguliwa saa ngapi kwa ajili ya mashabiki kuweza kupita kuingia ndani, na mageti yote ambayo yanapatikana hapa Benjamin Mkapa ndio ambayo yote yatafunguliwa kwa siku ya kesho?
Sio mageti yote kwa sababu ya kiusalama, na kuzingatia tunatumia N-card, na N-card kuna mageti ambayo wamespecialize kwa wao, watakaa zaidi ya mageti matatu, geti A, geti D pamoja na kule Uhuru. Kwa hiyo watu wa N-card wamejipanga kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote katika swala zima la kuingia uwanjani na kutoka. Tumejipanga.
Rai yako ni ipi sasa kwa Watanzania wana michezo kuelekea michezo hii siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ya kimataifa?
Rai yangu kwanza moja, sisi wote tuungane kwa pamoja kama taifa katika kuhakikisha mechi ya Simba na Raja Casablanca, Simba anaibuka mshindi, na mechi pia ya Yanga vis-a-vis TP Mazembe, Yanga anaibuka mshindi kwa maana ya Utanzania. Lazima sisi kama Watanzania tuwe kitu kimoja kuhakikisha mechi hizi zinachezwa na timu zetu zinapata ushindi. Lakini pia Kwa washabiki wajitokeze kwa wingi, tunawahitaji kwa sababu wao ni sehemu kubwa sana kwa issue ya hamasa, ili wachezaji wetu waweze kupata hamasa na waweze kufanya vizuri. Lakini pia kwa watazamaji tunawaomba, nitoe rai tu kwa watazamaji, ili huu uwanja ni mkubwa, kwa hiyo wanapokuja waweze kuobserve usafi, hususan mazingira yawe safi. Hakikisha akitumia kitu ambacho aidha anadhalisha taka, basi hakikisha amekiweka katika sehemu husika kwa maana ya dustbin au ameondoka nacho. Lakini pia tunapotumia maliwato, tutumie maliwato kiustaarabu kama binadamu, kama unavyotumia nyumbani kwako. Usije kwa vile ni property ya serikali basi ukatumia ndivyo sivyo.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.